Habari za asubuhi. Ni matumaini yangu kila mmoja ameamka salama, yuko tayari kwa mapambano. Maisha ni mapambano. Ikiwa unajionea huruma au unasubiri watu wakuonee huruma, utakuwa unapoteza muda wako wa kutosha. Watu wanaamka na mambo yao. Kila mtu anaamka anaangalia kile ambacho kinamsukuma yeye kuendelea mbele. Hivi unapimaje mafanikio yako? Leo unatamani kufahamu. Kama kuna watu mtaongezea huko kwenye comment, mtakuwa mmenisaidia sana ili na mimi niweze kufahamu. Hivi mtu unapimaje mafanikio yako kwamba hapa nilipofika sasa mimi naona nimefanikiwa? Na wengine tunakuwa tunalalamika kwa sababu hatujui namna nzuri ya kupima mafanikio yetu. Tunadhani kwamba nikiwa labda nimefanikiwa kupata pesa nyingi, mimi nitakuwa nimefanikiwa sana. Au nikiangalia watu wanaofanya mambo mengi makubwa, basi mimi ni mnyonge dhidi yao, kwamba wao wamenizidi, wao wana vitu vingi au wao wana vitu vikubwa sana. Lakini mimi binafsi kupima matokeo ya mafanikio yangu ni kujiangalia mimi. Kujiangalia mimi kwamba hivi nilikuwaje? Nilikuwaje? Nilipitia nini? Nilizungukwa na watu wa aina gani? Na sasa hivi nikoje? Ninafanya nini? Nimezungukwa na watu wa aina gani? Mimi hayo tu peke yake ni kipimo cha mafanikio yangu kwamba kumbe kuna hatua fulani nimeweza kuipiga kuanzia nilikotoka mpaka hapa nilipofika. Nimepitia mambo mengi sana, nimepitia vita nyingi sana, nimezungukwa na watu wa kila namna, yani kila namna. Lakini kadri ninavyozidi kukua, maana yake ninavyofanya kazi zangu na kuna hatua fulani ninazipiga ambazo mimi naona kwangu ni sehemu kubwa sana ya mafanikio kuliko hata kumiliki majumba mengi, kuliko hata kumiliki magari mengi. Ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo na ni sehemu ya maisha yetu, lakini mimi pia hata kuwa na mahusiano na watu wanaonisaidia, wanaoniongoza, naoweza kuchangamana nao, naoweza kufanya nao kazi, hata kwenye familia yangu, hata kwa ndugu zangu. Yani vitu ambavyo mimi binafsi nikivifanya moyo wangu unapata amani, kwangu ni sehemu ya mafanikio. Sijajua kwa wengine pia tunayapimaje. Mkiniongezea uzoefu na mimi nitaendelea kujifunza na kuona namna gani mafanikio yanapimwa. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kupima mafanikio kwa namna tofauti ambayo naiona. Kwa hiyo hata wewe ambaye leo unajiona kwamba bado uko nyuma, yani kwamba hujafanikiwa, tunapima hata tabia zetu. Ni kweli kwamba hujafanikiwa? Unajua unaweza ukawa ulikuwa mvivu sana, lakini ukafanikiwa kuacha uvivu. Hayo ni mafanikio. Ulikuwa huwezi hata kusoma kitabu, lakini umefanikiwa sasa unaweza kusoma vitabu, unaweza kujifunza mambo mengi, unaweza kupambanua mambo mengi. Hayo ni mafanikio. Ulikuwa huwezi hata kufunga, wewe ni kula mwanzo mwisho, Jumatatu, Ijumaa, Jumaa ngapi wewe ni kula, ni kula, ni kula, lakini Mungu amekupa kibali, umeweza hata kuwa unafunga, unaomba, unamshukuru Mungu, unamsifu Mungu, unatoa sadaka, unalipa zaka. Hayo ni mafanikio. Ni mafanikio, tena ni mafanikio makubwa sana. Ulikuwa mvivu, huwezi kufanya kazi kwa bidii, huwezi kujituma, lakini sasa hivi una uwezo wa kupambana, ukajituma, ukapanga malengo yako, ukafanya kazi zako. Hayo ni mafanikio. Wakati mwingine tunapata maumivu ya kupima mafanikio yetu na kuona kama hayapo kwa sababu tuko busy sana kulinganisha maisha yetu na watu wengine. Yaani wewe unapambana sana kuangalia mbio za watu wengine, ukijilinganisha unaona wewe umeshindwa au wewe hujafikia mahali ambapo ulikuwa unapatamani. Sio kweli. Mungu kila mtu amempa nafasi yake ya kujitafakari, ya kufanya kazi kwa bidii, ya kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Wengine tunawaangalia kama mifano. Ukiwa unatamani mafanikio ya mtu fulani, pambana uweze kufikia pale. Na wakati mwingine pia tusitamani sana mafanikio ya watu wengine, hasa wenye vitu vingi. Kila mtu ana namna yake ya kupata vitu alivyovipata. Ukimuuliza akikwambia njia zake, je, wewe unaweza?
Wewe unaweza ukatumia njia alizotumia yeye akafikia hapo alipofikia. Tunajifunza kwao, tunafanya kazi kwa bidii, lakini tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametujalia sisi. Tunajipima sisi wenyewe. Tulikuwaje, tuko vipi na tuna mipango gani, na kwa bidii zetu tunaweza tukafikia vile vitu vyote ambavyo tunavitamani. Wewe mwanamke mwenzangu, ukifanikiwa tu kuwa na familia bora, yenye watoto wenye maadili mazuri, yenye watoto ambao wanapenda kusoma, yenye watoto ambao wanajitambua, hayo ni mafanikio makubwa. Ukifanikiwa kuwa na ndoa nzuri ambayo unaweza kuitunza, imeweza kukusaidia, umeweza kuwa mama, hayo pia ni mafanikio. Ukifanikiwa hata kufanya kabiashara kako, hata kama ni kadogo, hata kama ni kubwa, unaingiza kitu, hayo ni mafanikio. Kwa hiyo tusipime tu mafanikio kwa kuangalia vile vitu ambavyo tunaviona kama hivi ndio sehemu ya mafanikio. Mimi nimefanikiwa sana kwa sababu nimeweza kuwa na magari 4. Mimi nimefanikiwa sana kwa sababu nimeweza kuwa na nyumba 10. Mimi nimefanikiwa sana kwa sababu nimekuwa 1 2 3. Hapana, hivyo sio tu vigezo vya mafanikio. Na ndio maana kuna wakati mwingine kuna mtu amefanikiwa hata kutengeneza namna nzuri ya kuishi na watu. Mnaweza mkaenda mahali yeye amekuja yuko na bodaboda na wewe umekuja na gari kubwa kabisa, lakini ukashangaa aliyekuja na bodaboda watu wakamthamini, watu wakampokea, watu wakaona ile umuhimu wake, na wewe wala wasione umuhimu wako. Mafanikio pia ni zile tabia ambazo zinatufanya watu wengine watuone sisi ni salama, hasa tunapokuwa na wao au tunaposhirikiana na wao au tunapoibeba jamii. Wewe unaongeza thamani gani? Sawa, ulivyo navyo ni vya kwako. Ni vya kwako wewe na vinakusaidia wewe na familia yako. Lakini jamii inakuchukuliaje wewe? Jamii inakuonaje wewe? Jamii inakuhitaji vipi wewe? Ukiwepo mahali wewe unaongeza thamani gani? Hicho unachokiongeza mahali popote, hayo yote ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo usikate tamaa, usiogope. Usiogope ukajiona kwamba wewe ni wa chini siku zote. Mungu amembariki kila mmoja na mafanikio yake na mafanikio ya aina yake, sorry. Kwa hiyo hapo ulipo hata wewe umefanikiwa sana. Umefanikiwa sana. Kuna kitu ambacho wewe unaweza ukakifanya vizuri sana lakini mwingine asiweze kukifanya, lakini wewe Mungu akawa amekupa kibali na umeweza kukifanya vizuri. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio. Na naweza mkaniongezea pia nikajua hapo ni namna gani mtu anaweza akapima mafanikio yake kwa uzuri ili asiweze kukata tamaa, ili aweze kuendelea mbele. Maisha ni mapambano, pambania maisha yako, amka, tafakari, jana ulikuwaje, leo upoje, na kesho unatamani kuwa kitu gani. Vyote hivyo vitakusaidia kuweza kufikia kwenye mafanikio yako. Mungu akubariki sana na ninakutakia kila la heri. Usikate tamaa, hapo ulipo ni pakubwa sana. Endelea kutengeneza thamani yako na Mungu atakubariki sana na atakushushia mengi mazuri ambayo yote hayo ni sehemu ya mafanikio yako.